Good afternoon. For tomorrow, we just want to win because the result will be really, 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 really important for us in order to go on in this competition. So we are going to this pitch only for that, to win the 3 points and to stay alive. Only that.
Steven, as the representative of the players, what are your expectations considering that you have a tough game that is probably like a must-win for you tomorrow? Yeah. Steven, kama mchezaji wa Simba wa Hilal, ni nini ambayo tunafaa tu No, Hilal.
Simba?
Nini ambayo tunafaa kushuhudia kesho kama nyinyi wachezaji? Kwa hivyo kwa maana mechi yenu itakuwa ni ngumu dhidi ya Etoile ambao waliwapiga kule kwa Tunisia.
Mechi ya kesho itakuwa ngumu, lakini tumetumika itakavyo na tuna imani kesho tutashinda mechi ya kesho. Tunajua mechi iliyopita ilikuwa ngumu sana, lakini na ya kesho itakuwa ngumu, lakini tutapambana itakavyo na tuna imani tutapata pointi 3.
Okay, questions? Questions? Okay.
Question for player or coach?
Coach. No, you start with coach, but you can basically ask anyone you want to ask.
Okay.
Yeah.
I want to ask a player.
No problem. You can start with the player.
Okay.
But you ask him in Swahili because he understands Swahili.
It's okay.
Yeah.
Steve, mmecheza michezo mitatu na alama tatu, mkishinda mmoja peke yake, mnajiona katika nafasi gani ya kufuzu hatua hii?
Tumecheza mechi tatu na kwenye group letu wa kwanza na pointi 7, sisi tuna pointi 3. Tunaweza tukifunga mechi ya kesho tutapata nafasi nzuri ya kuendelesha ili tufuzu katika group.
Naitwa Hebron kutoka Home Media. Captain, nimeona kucheza na timu ambayo mara ya mwisho mmepoteza kwao, lakini mnalingana nao alama kwenye kundi. Kitendo cha kuwa mmelevel nao alama kwenye kundi kinapelekea mchezo kuwa mgumu kiasi hicho? Nasema mnacheza na timu ambayo mara ya mwisho mmepoteza kwao, lakini mnalingana nao alama kwenye kundi. Hii inapelekea mchezo kuwa mgumu kiasi gani?
Mechi tuliyoicheza tulikuja kupoteza kumwisho. Kwenye mechi makosa madogo madogo huwa hayakosagi. Tumekuja kupoteza kumwisho, ila tunawaza mechi ya kesho tuko kwetu, tuna washabiki wengi na tuna imani mechi ya kesho tutaifunga.
Another question? Yeah. That side, microphone there.
Swali kwa mchezaji. Of course, tuliona mashabiki walivyojitokeza kwa wingi kwenye mchezo uliopita. Kwenye mchezo huu ni kwa kiasi gani mnahitaji ili muweze kufanya vizuri kwenye mchezo wenu?
Tulishukuru kwanza kwenye mechi iliyopita jinsi mashabiki walikuja na walikuwa kabisa nasi, wametusaidia na tukafunga. Tungeomba tena mechi ya kesho waje tena kwa wingi na waendelee kutusapoti kama walivyofanya mechi iliyopita.
Swali langu kwa mwalimu IBENGE ni kwamba Al Hilal ambao wanautumia uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia tumeona mara kadhaa wakiwa wanacheza michezo ya kirafiki hapa Tanzania kwa ajili ya kujiweka sawa katika mashindano haya ya CAF Champions League. Wanakwenda ama wanacheza mashindano haya ya CAF Champions League wakiwa hawachezi ligi. Labda pengine ni kwa namna gani mwalimu anaathirika kwenye michezo ya CAF Champions League, hasa mchezo wa kesho, kwa kushindwa kuwa na michezo mingi ya ligi tofauti na ambavyo angekuwa na michezo ya ligi?
Okay. Yes, it's really difficult because we don't have the championship, as you know. But we have to change something. During our training, I asked them to put high level in each training. Maybe not long training, but high level each time. High level in intensity, lot of intensity. And each time you can play a friendly game, even with a small team, we play. And if we don't have A friendly game. We play between us, one team against another one, and sometimes we make bonus to give us some motivation in this game. So we have to find some excuse, some how this, yeah, something to get motivation for the players or to let them in high level to play the official game.
Swali langu kwa nahodha Steven, mnacheza michezo yenu ya klabu bingwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wenu nyumbani. Unaona tofauti gani kucheza Omdurman na kucheza hapa? Kunapunguza chochote au kunaongeza chochote kucheza hapa?
Hapa kwanza tupo kama tupo nyumbani, ila kuna utofauti. Tungekuwa tupo Sudani watu wangekuwa tena wengi tena zaidi kupita hapa. Lakini sisi tuko hapa Tanzania, tuko kama nyumbani tu. Sioni utofauti wote, sababu naona watu wanakuja kwa wingi na wanaendelea tu kutusupport.
Swali langu pia kwa coach Florent Ibenge. Ibenge ni moja ya jina kubwa Tanzania kwa maana ya nafasi yake ya ukocha. Labda namna ambavyo anavyocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na namna ambavyo akikutana na watu nje wanavyomzungumzia na yeye mwenyewe anaona kutokana na ukubwa wake Tanzania, pengine anaona ile idadi ya mashabiki ambao wanakuja katika dimba la Benjamin Mkapa ni sehemu ya kile ambacho amekifanya yeye kama mwalimu.
Okay. Yes. Lot of time I come here in Tanzania to play in Mkapa, and I think with the fans I have a good relationship. So it's a very, very good motivation for me to be here, to play, because I know that Yanga fans, Simba fans, Singida and the other one will be behind me to push me to win. So it's a big motivation, and thank you, thank you, thank you very much for that. And I hope tomorrow they'll be also in the stadium to push us, because it will not be easy for us to win this game.
My question is to Coach Ibenge. Coach, your last game against Etoile du Sahel away, you had the 20 goal attempt, 4 shoot on target, and your opponent had the 9 attempt, 4 shoot on target. In statistics, you had the big chance to get a goal more than your opponent. What was difficult of that game, which influenced you to lose this match?
You are right. We have a lot of opportunities to score, and we didn't do that. I think we play a good game there. But if you don't score, the opponent can't score. We lose concentration in the last minute of the game. So one of the only opportunity they had, they score. But we work on it. We work on it because the most difficult things in football is to score. It's easier to defend than to score. So when you have opportunities, you have to be calm. You have to be calm in front of the goal and to score. I think in this game we miss that. We miss that. We try to play faster, or sometimes we have to keep the ball and to be cool. But I think we are going to do it tomorrow, because we saw the images, the players saw that how they miss, and I think they correct it, and tomorrow we can score.
Another question? If there is no other question, the best for tomorrow's game.